Yes, we are right back na tulisema this time tunapiga hadi part 2. This is MC wa Maji, karibuni sana. Tuko pale Echoes of War part 2. Echoes of War part 2. Kama hujaona part 1 iko tu hapo kwa YouTube channel, that is MC wa Maji. Na tulisema tunachipeana just a brief of what is inside the content of Echoes of War ambayo ilikuwa iperformiwa pale na Butere Girls ambayo ilipostponiwa pale jana Lions Nakuru. Na tulikuwa tunasema these things has been happening even though this is the first time play ama any other drama festival inakuwa cancelled ya national by the government. Every government has its own rule, yeah? Na hapa tulisema either way kuna mtu amekuwa tagged, yeah? Of course kuna mtu amekuwa tagged, but when I just come across it, mi sikuona kitu, ama ni mimi sielewi Kiingereza. Me have not seen something that was supposed to stop this thing, even though kuna mtu hapa amekuwa tagged. But the writer, he is very intelligent. Ask me why. Because the other actors, kama hata ni ngumu sana ungeelewa that ina tag serikali, because the actors ama watu wenye wako kwa playlist wame mixed up, yeah? Because for example, if you see like somebody like Sultana, anaonekana ni kama si Mkristiano, ni Mwarabu hivi, and then kuna watu kama Fatuma, yeah, watu kama hao. So ni ngumu sana ungekuja kujua what is inside, even though now the content in between inakuonyesha pia kuna vile Kasongo ameguzwa kidogo, and that is it. Now tulikuwa tumeachia pale kwa this guy called Mustafa, and Mustafa he's tulisema ni kijana na he is very intelligent guy, na kona girlfriend, na huyu girlfriend anaitwa Anifa, na Anifa ameweza kupachikwa mimba. You remember, ameweza kupachikwa mimba na hii mimba inamsumbua sumbua kidogo, and of course wameweza kusumbuana kidogo na huyu jamaa, na tuliachia pale kwa disagreement ama wakati polisi wa kwanza tulikuja kuona ambaye alikuwa ametumwa kukuja kushika Mustafa ni the father to Anifa, sorry, to Anifa, na akakuwa very shocked that pia hii scene alikuwa anaenda kushika criminal, kumbe pia yeye ako msichana yake ako pale ndani, na huyu kijana amepatikana mara ya pili kukuwa na criminal case. Now Mustafa, kukakuwa na hiyo disagreement between the mother of Anifa, the father of Anifa, that is the police one, and also the Mustafa himself. Now tulisema pale Mustafa alikuwa ni a very intelligent guy, and also huyu msichana wake huyu Anifa, he also a very intelligent lady. She's very sharp, very sharp, because kuna mahali pia anaulizwa questions za worldwide by one of her colleague, na by the way she is very sharp. Yeah, you know, there's this part of play within a play inside any session. Unajua kama ni set book, unakutaka kuna mchezo ndani ya mchezo. So kuna hii questions within a questions ambazo zinaulizwa hapa ndani ya hii play, kupima the intelligence of Anifa. Hope we getting. Now the Sultana ameweza kuletewa Mustafa na akakusemekana Mustafa atakuwa awarded. Remember pale nyuma nilikuambia alikuja, he was a criminal but alikuja akasamehewa, and of course wakati alikuja kusamehewa, Sultana aliamua ku reward him because of its intelligence. Remember this guy called Mustafa kuna kitu ana operate inajiita kama telemedicine applications. Hii ni applications ambayo inahusu iko na Iko na vitu mingi sana ndani, na pia hata watu kama vile practitioners, madaktari na nini na nini wanatumia hizi applications na all that thing. Inaweza tumika, yani he's very intelligent guy in terms of AI na online platforms na vitu kama hizo. So he has applications inajiita tele medicines applications ambayo amekuwa akiambiwa anatumika ku criticize the government through that application, unaona. So but at the end of the day anakuta hiyo story ni kama inatupiliwa mbali na they decide just to reward him because he's just an intelligent guy. He can use this tele medicine application in a positive way to serve the community. Now, according to my understanding, vile tu nilipitia, because nilipitia haraka haraka, because you know play iko na so many character. I told you, if you read the book by Caucasian Chalk Circle, even before you reach the middle of the content ama the middle of the play, ushasahau uko juu kwenye iko, but maybe because of the flow of itself, yeah. If maybe you are kama ushaicheza hizo drama festival, but for me, I used to nilikuwa na act drama festival, that is in 2016 2017, even though the club yenye nilikuwa nafanya nao haikuwa kubwa sana, ilikuwa inajiita Rift Theatre, yeah, na it was good, absolutely. I used to get those play hizo script dogo dogo, by the way, kama zile za River and the Source, Mustahiki Meya, vitu kama hizo. So I used to work to act hizo short script. But if you understand, for the players they have to understand all the points, lakini unakutanga sometimes kama we unasoma tu just for reading it, inakuwa ngumu sana. Now tuende back to the point is that Mustahiki, Mustafa, sorry, Mustafa amepatikana, na unajua huyu Sultana ni kama yeye ndiye ana act kama the mayor ama the major ama ndiye mustahiki yeye mwenyewe. Sasa kulingana na the point is that he's not kuna vile yeye ndiye ana decide, ndiye ana rule about the village ama ndiye ana rule about everything in that nation ama in that country, na unakuta sasa yeye ndiye ana decide. Sasa vile alishika Mustafa ama vile alitoa Mustafa, aliamua kumsamehea in another way. There was a disagreement between Anifa's family because mother to Anifa alisema, "Mimi I cannot believe that my son, my daughter would be married by that evil family." Remember, mother to Mustafa, they had that disagreement, na bado mama Anifa hajapenda Mustafa. So of course akasema, "Mimi I can't believe that my daughter ataenda kuolewa kwa hii familia. They're just an evil family." Eh? Na yeye baba Anifa, that is the police one, akasema, "Over my dead body, I can't believe that my daughter ataolewa na huyu msichana." But hapa mtu anaitwa Anifa ako na different characteristic because pia yeye ni anaonekana pia yeye ana change, because remember aliita boyfriend wake a terrorist na akamuita wewe ni kama you are just a terrorist, yeah, and you are just an idiot. But of course after alisikia Mustafa anakuwa awarded na atakuwa supported by the government, akasema, "Now this time round I will support this guy. I will get married to this family. Nitaolewa na Mustafa." Na akasema na mpaka anaapa vile unaonanga watu wakiapa kwa harusi, anasema, "This is my boyfriend." Na mamake anamuuliza, "You are not going to be married by that boy." Anasema, "I love that terrorist." Na babake anasema, "That is an idiot." Tena Anifa anasema, "I love that idiot." Yeah? Na wanamwambia, "No, can you come? We cannot allow," you know, kunakuwa na ile disagreement. Yeah? Now inafika a session, because I want to make this story short because it's a very long story. I want to make it short now. Huyu Mustafa anasema it's now time to reward this guy. Na pia yeye huyu Mustafa ako na servants wake wawili ambao wanamsaidia kazi ya intelligent na all these things. You know, if you work as a government, a king or president or something, there is people who are helping you. So one of the servant anasema, before we reward this guy, that is Mustafa, let's go back to the system, we check whether this guy ako na makosa yoyote before we reward him. Yeah. Na remember huyu Mustafa ako na all social platforms, na hizi social platforms zake zote si yeye ana control, kuna wale watu wanazi control. If you have ever run a website or all those things, you know how it goes by. Now one of the person mwenye anamsaidia kwa hii kazi pia ni Anifa. Unaona? So whatever he is doing inajulikana to the community. Remember how it was done during demonstration. Demonstration ya Gen Z, there's no one was the boss of somebody. Hata mkina Morara Kebaso, watu kama huyu alikuja kugeuka anaitwa Kasmuel. Those are watu walichipuka tu, but no one was telling people to do this. It was just online things. Vitu zinachipuka tu online hapa. Watu nasikia tunapatana Mombasa, sijui tunavaa nguo fulani, tunatokea saa ngapi, because the communication is done online, unaona? So this guy is very much intelligent. Sorry, with this application. So unfortunately, it is goes by that way. Now, wakati huyu servant wake anaingia kwa system, kwa computer, anakuwa very shocked. Anakuwa very shocked. Anapata huyu kijana, huyu kwanza sasa ndiye the best, the problem. Anasema in his script that there is this is the reason this Mustafa, we have seen there is a plot, a shocking plot. Na anasema he is the reason our country is sink of Gulf War. Huyu kwanza ndiye shida sana, huyu ndiye ana mobilize sana, huyu ndiye analeta a lot of trouble in this country. Huyu kwanza ndiye a biggest mobilizer. Huyu kwanza, in fact, whatever we can see here is a worst thing. Then Mustafa, Sultan anakuwa like, what do you mean? We are waiting to reward him. What other stories are you bringing here on the table and all those things and blah, blah, blah. So unfortunately, ile story yake ya kuwa awarded inageuka. Mustafa anakuwa hawezi kuwa awarded, na Sultana mwenyewe anakuwa like, wewe, you need even to do what? You need to be executed. Unafaa unyongwe. You are supposed to be executed. Na sherehe inafanyika haraka haraka, na jamaa anakuwa lazima atakuwa executed. Na wakati anakuwa executed, remember harani hizo platform zake, so everything. Na in fact anasema Sultana that awekwe kwa online platform zake zote, ili akuwe mfano kwa the community na waone vile atafanyiwa. But when they are trying to log in, wanakuta yeye mpaka yeye ako live already, yeye ako live, whatever they are doing anaonekana. And then from there wanakuwa very shocked that they have to execute him wakati yeye anaonekana on the kila kitu inapatikana. Yana akaambia servant, that is Mustafa, akaambia servant, you see, I'm not even the one who is controlling these applications. There are other people who are also helping me to control. Now who is one of these person is Anifa. Anifa huyu girlfriend yake. Now the story is not there much. So anaambiwa atakuwa very executed, na story kama hiyo itakuwa hivyo. Now, na inasemekana itakuwa hivyo. Now because Sultana seems like ni kama ni Mwarabu, because the language that is being used there ni kama ni ya Mwarabu. Remember, anaanza kucount in 1, 2, 3 ndio akuwe executed, na servants wako hapo. You know how the process of execution normally happen. They are the people who can wait for an emergency. Unaweza simamishwa kukua executed, mambo kama hizo, kuna daktari hapo and all those things. Now kuna hii anatumia like akisema in 3, 2, 1, if there is no any notification ama any plot, then definitely Unakuwa executed. Sasa yeye alisema in dharadha, dharama inakuwa dharadha, sorry, idhnan na wahid. Wahid, dharadha ni tatu, idhnan ni mbili, wahid Kiarabu that is. Unaona, hiyo ni kusema ni Kiarabu, that is dharadha ni tatu, idhnan ni mbili, wahid ni moja. So yeye wakati alikuwa anasema dharadha, idhnan, wahid, akienda kusema in 3 2 1, servant anasimamisha hiyo execution, anasema no wait, kuna something that we have seen here. Na Sultan anasema you stop a joke, we know we in a serious business here and all that thing. Na tena sinakuwa inasimamishwa and all that thing. Then definitely what needed happen is that mtu anaitwa, kuna huyu Sultana ako na kijana yake anaitwa nani? Ako na huyu kijana yake anaitwa, ako na kijana anajiita Xavier, Xavier, that Xaver, Xavier, na anakuwa Xavier amepotea. So of course before akuwe imefike hapo, there is that demonstrations zinapata wakati wanaona huyu kijana anakuwa executed, demonstrations ya medical practitioners, farmers inakuwa worldwide na watu wanakuja kucomplain kuhusu execution ya huyu jamaa. So definitely kunakuwa na chaos na disagreement, then they had to stop this execution ndio waanze sasa kujua what is going on. Na from there, katika hiyo harakati kijana ya huyu Sultana anapotea, anaitwa Xavier, na inabidi sasa Xavier ni bado ni young, ni kijana mdogo sana, so but wanajuana na kina Anifa na all that thing. So kunakuwa na vurugu tu, na katika hizo vurugu Xavier anakuwa injured, na the only person who can assist him ni huyu mtu anaitwa Mustafa. Mustafa ndiye anakuja na solution yote ya kusaidia Xavier, na hapo ndio the Sultana anadecide kumsamehea. Sultan anaamua kusaidia Mustafa na wanasameheana, na hiyo story inakuja kuishia huku chini kabisa, na hiyo story inakuwa like as a one nations, these are echoes of war, we should not fight and all that thing, yeah. But because unaona kama wakati kijana anakuwa huu Xavier anakuwa lost ama anapotea, definitely anakuwa injured na anakuja kusaidiwa na hii system inajiita telemedicine. Hii telemedicine ndio inakuja kusaidia huyu kijana ambayo ni system ambayo imeundwa na huyu Mustafa, and definitely story inakuja kuishia hapo. Now that is according to my understanding, because I've done just a roughly, si ati nimeienda into deep, I've just done a roughly so that I just bring it part 2 here. Now tell me, what is that the government was stopping it to be performed anyway? Although in down hatuwezi elezea kila kitu because we are just giving a brief, because you know kuna vitu mingi hata sana huko ndani tumeruka mingi sana that we cannot even describe everything because it's a wrong, just giving an overview of how the play was. Yeah, that's how the overview of how the play was. Because if you decide to go one on one, we can spend the whole day here. Now because we are not actors, wewe ni mwigizaji na mimi si mwigizaji, so we can just give an overview of how the Echoes of War was now. Even though in that the contest between the conversation between Mustafa, Sultana, Xavier and the servant, and also the Anifa. Sasa hapo ndio inakuja kuingilia communications between the real life of what is going on with this government. Yeah, because sasa hapa kwa hii telemedicine application, kwa kukuja kwa incitement, Mustafa is an inciter, na kukuja hapa kwa demonstration na all those things, hizo ndo zinakuja kuonekana na because pia of course servants na policeman. And remember, before even I go far, before even I finish up, wakati kulitokea notification that Mustafa should not be executed, Policeman hawako wameona mambo na the reason people wana demonstrate. Tulisema demonstration ilikuwa ya practitioners, farmers na all those things na even workers because of the salary ama taxations imekatwa juu sana. Na polisi alipoangalia mambo na tax, alipoangalia payslip yake akaona vile tax imekuwa. Remember there was this issue of taxation, na tax kaenda juu sana, na remember the budget of 2025 2026. Then absolutely police, this policeman now, the police one, the father to Anifa, alipoona payslip yake vile imekatwa akasema, "I cannot work for the government that is not in help of me." So definitely anaenda anaambia bibi yake, that is mother to Anifa, "Take me to the police station, I want to go to return my hizo vitu zangu, niwarudishie hiyo uniform na niwarudishie bunduki because this government, I'm working for it and it's not helping me." Na wanaenda police station, wanakuta police station imefungwa, anaambiwa aiwache hizo nguo na bunduki hapo kwa OB aende because he is even tired, yeah, unaona. So because they have come to realize that the government, all those things, you know how it goes by the end of the day. Now hapa kuna mtu alisikia amekuwa tagged, of course, definitely if you know, you know. Now that I won't explain much because I've seen a lawyer. Hata mimi sina lawyer, sina lawyer, because if I've been told to come and explain whatever nime explain, naanza kusema justice for who? For MC. Anyway, that house is the overview of it, but the book is very sweet. Just get a copy, and if you don't have a copy, please, I can pin it in the comment section. By the way, it's very nice if you like reading. If you like reading the English, I'm an English. If you like reading those contexts, if you reading, read like, if you really like to read those play ama those scripts, they are very sweet because you can't miss the next. You want to know what next. Zinakuacha pia na you want to know what next after that. Eh? Inakuacha ina dilemma. Of course, pia polisi alikuja kugeuka akasema, "No, no, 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 I cannot work for this government. It's not helping me anymore. Navaa uniform na mabunduki hapa kilo 7 nimebeba. I'm going to return my uniform zao huko because nikiangalia payslip kali wali kali wali." So see you in the next, and that's how it is. If you have not seen the first part one, just go there, and that is it. Now from there, I don't know much about there because pia mimi sio Cleophas Malala. Huyo ndiye anaweza tupea the full information of the play, but it was very nice. I don't see the reason why the government should have stopped this one. It could have been done. Hii ingechezwa tu because a play is just a play. At the end of the day, wangecheza, if they win, they win. Waende hata State House. But you feel, I think pia wangefeel embarrassed because do you imagine mtu anakuja kuongelelea what you don't do in your house? Anakuja kusema your mistakes, your weakness in the house. Of course, definitely would have felt jealous. And I think that's why they decided this one, kali wali. Twende nalo. Watu wapelekwe nyumbani. By the way, you heard that the Butere girls walisindikizwa hadi nyumbani na bunduki kuliko hata terrorist. Ni kama basi ilikuwa ya terrorist. Wamepelekwa hadi Butere, Kakamega wakiwa escorted by the police. But I hope everybody arrived safe and no one was injured. And those who got injured, sorry for the injury. We have to fight until to the end. See you in the next video.